Uhali gani mtazamaji wa Usalama TV? Ni wasaa mwingine tena tunapokutana katika kipindi cha JUANAMI, kipindi ambacho kimekuwa kikuletea masuala mbalimbali kuhusiana na Jeshi la Polisi Tanzania kwa lengo la kukujuza wewe ili uweze kulifahamu vyema Jeshi la Polisi Tanzania na masuala yahusuyo usalama wa raia na mali zao. Katika kipindi cha leo tutazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, mwezi ambao umeanza tarehe 1 Septemba mwaka huu 2025 na utatamatika tarehe 30 Oktoba mwaka huu wa 2025. Kuweza kufahamu mengi kuhusiana na mwezi huu, tafadhali ungana nami mtangazaji wako mrakibu mwandamizi wa polisi Christina Mponji kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Hii ni Usalama TV, televisheni ya mtandaoni ya Jeshi la Polisi Tanzania. Fuatilia matukio mbalimbali kupitia mtandao wa YouTube upate elimu,
Kwa kweli itabidi wajue sasa. Hii dawati ni la wote, sio la wanawake tu.
taarifa,
Naam, karibu katika kipindi cha matukio ya wiki.
burudani
Mama Samia Suluhu Hassan tunakupongeza sana.
na habari mbalimbali zinazohusu Jeshi la Polisi. Usalama TV, usalama wa raia na mali zao.
Na mtazamaji wa Usalama TV, basi kama nilivyokufahamisha awali kwamba leo tutazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Na studioni sitakuwa peke yangu, niko na mgeni ambaye tutajadiliana kuhusiana na mwezi huu, na utafahamu mengi, utaweza kujua mengi. Tunaposema usalimishaji wa silaha haramu tunamaanisha nini? Silaha haramu zenyewe ni zipi? Ukasalimishe wapi? Wakati gani? Na mengi ambayo utaenda kujifunza leo katika kipindi hiki cha JUANAMI. Lakini kabla hatujaendelea na kipindi, mtazamaji ukumbuke tu kwamba tarehe 1 Septemba mwaka huu 2025, msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Naibu Kamishna wa Polisi David Alphonse Misime aliongea na vyombo vya habari, na hapo aliweza kutoa tangazo la kuhusiana na mwezi huu wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Na katika maongezi pale, mengi yao aliyoongelea pia aliweza kugusia kuhusiana na ni kwa nini silaha hizi zisalimishwe, lakini zinaanza kusalimishwa lini, lakini zikasalimishwe wapi. Basi kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tafadhali tuungane pamoja tuweze kujikumbusha japo kwa uchache kuhusiana na kile alichokiongea siku ile ya tarehe 1 akiwa na vyombo vya habari.
Jeshi la Polisi nchini lingependa kuwajulisha umma wa Tanzania kuwa serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 66 cha Sheria ya Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015 sura ya 223 na marejeo yake ya mwaka 2023 ametoa msamaha wa kutokushtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria endapo atasalimisha silaha haramu kwa hiari kuanzia tarehe 1/9/2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2025 kama ilivyotangazwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 29/8/2025.
Na mtazamaji wa Usalama TV, kumbuka kipindi hewani ni JUANAMI, na kama nilivyokufahamisha awali kwamba leo tunaongelea kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Na studioni siko peke yangu, bali nitakuwa naye mgeni wangu hapa ambaye yeye ni mrakibu wa polisi Neema Laiza kutoka kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha makao makuu ya polisi hapa Dodoma. Na awali ukumbuke tu tumetoka kumtazama msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, ambaye aliongea na vyombo vya habari akielezea kuhusiana na huu mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Na baada ya kumtazama, nipende kumkaribisha kwanza mgeni wetu hapa studio, mrakibu wa polisi Neema Laizer, karibu sana studio za Usalama TV.
Asante sana.
Tunafurahi kujumuika nasi leo hii hapa, tukiamini kwamba mtazamaji ataweza kujua mengi kupitia mimi na wewe kuhusiana na huu mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu.
Nashukuru.
Asante. Na kwa kuanzia kipindi chetu, labda tungeweza tu kufahamu japo kwa uchache, mtazamaji aweze kujifunza kutoka kwako, aweze kujua kutoka kwako nini hasa chimbuko la huu mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama ulivyokwisha fahamisha umma kuhusiana na mwezi huu wa 9 wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, chimbuko lake ni mkutano uliofanyika nchini Ethiopia kule Addis Ababa Julai 2017, ambapo wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika walikaa na kupitisha azimio kuhusiana na kwamba mwezi wa 9 utangazwe katika nchi hizi za Afrika kuwa ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, na watakaposalimisha silaha zile watapata msamaha wa kutoshtakiwa.
Na unaposema mwezi wa 9 utangazwe, ni mwezi wa 9 kwa mwaka huu tu au ni mwezi wa 9 kwa miaka yote?
Kimsingi kuanzia ile Julai 2017 ambapo ndo azimio hili lilipitishwa, hivyo waliazimia litafika mpaka 2030 ndipo kutakuwa na kusitisha kwa mwezi huu wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Lengo hasa lilikuwa ni katika kuhakikisha nchi yetu hii ya Afrika inakaa katika hali ya usalama na utulivu pasipokuwa na uzagaji wa silaha haramu.
Asante sana. Na kuna sheria zozote ambazo zinaongoza kuhusiana na masuala haya mazima ya usalimishaji wa silaha haramu ama udhibiti na usimamizi wa silaha?
Baada ya azimio hili kupitisha, hivyo basi sheria yetu ya udhibiti na usajili wa leseni za bunduki ya mwaka 2015 ambayo imefanyiwa urekebu 2023 ilichukua azimio hili na kuliweka katika sheria, kwa maana kwamba katika kifungu kile cha 66 katika sheria hii niliyoitaja hapo juu inampa mamlaka waziri wa mambo ya ndani kutangaza mwezi huu kuwa ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, pindi baada ya kupita katika mchakato wa kupata government notice. Baada ya hapo inatangazwa katika gazeti la serikali, kisha basi mheshimiwa waziri anapata ile mamlaka ya kutangaza mwezi huo kuwa ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari.
Na ndio maana msemaji wa Jeshi la Polisi aliongea na vyombo vya habari kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, sio?
Ni sahihi kabisa.
Asante sana.
Ambapo kwa kujazia sasa hapo katika nchi yetu hii tunaona sheria yetu imeenda kwa uwanda mkubwa zaidi. Katika Afrika ulizungumzia mwezi wa 9 tu wa Septemba, lakini katika nchi yetu kwa kuangalia ufanisi zaidi na kwa ukubwa wa nchi jinsi ulivyo, basi ikachukua miezi miwili, kwa maana ya mwezi wa 9 pamoja na mwezi wa 10. Ndio.
Kwa hiyo ili lengo lake tu ni kuhakikisha kwamba mmiliki wa silaha haramu anaweza kuziwasilisha ama kusalimisha, kumpa nafasi kubwa hata kama yuko sehemu gani ya nchi hii, sivyo?
Ni sahihi.
Asante sana. Tumeongelea kuhusiana na chimbuko, lakini pia tumeongelea kuhusu na sheria. Sasa na hapa tumekuwa tukitaja hizo silaha haramu, silaha haramu, lakini pengine mtazamaji wa Usalama TV kupitia kipindi hiki cha JUANAMI angependa kufahamu hizi silaha haramu ni zipi?
Tunapozungumzia silaha haramu tunamaanisha kwamba ni silaha yoyote ile ambayo either inamilikiwa na mtu pasipo kufuata utaratibu, kwa maana inaweza ikahusisha utengenezaji, ununuzi au uuzaji au umiliki wenyewe. Unaweza ukajiuliza, je, Tanzania tunatengeneza silaha? Sasa ukitizama kuna silaha kama zile aina ya magobore. Mara nyingi unakuta ni silaha za kutengenezwa kienyeji, ndio sababu tunasema hata silaha hizo pia nazo zinapaswa kusalimishwa kwa endapo ikiwa haumiliki kihalali, kwa sababu silaha hizo pia nazo zimepatiwa usajili. Namna nyingine ya silaha haramu tunamaanisha nini tukisema silaha haramu?
Ni silaha yoyote ambayo aidha mmiliki wake wa awali alikuwa anamiliki kihalali, kwa maana alipata kile kibali cha umiliki wa leseni, lakini pindi anapofariki basi silaha ile ikiendelea kukaa katika familia, aidha baba akiamini kwamba ni sehemu ya mali za marehemu, hiyo inakuwa ni silaha haramu. Kwa maana sheria imetoa maelekezo kabisa, pindi mmiliki wa awali anapofariki, silaha ile ikakabidhiwa katika kituo cha polisi, ngali hali ikiendelea kusubiri utaratibu mwingine wa umiliki.
Aha.
Ndio,
Kwa hivyo kumbe tunaposema silaha haramu, wakati mwingine inakuwa ilikuwa ikimilikiwa kihalali kabisa, imefuata taratibu zote, isipokuwa tu sasa yule mmiliki amefariki. Kwa hiyo inaifanya yule atakayekuwa amerithi anakuwa anaimiliki isivyo halali, kwa maana inakuwa ni haramu.
uko sahihi kabisa.
Kwa maneno rahisi tunaweza kusema silaha hairithiwi.
Silaha hairithiwi, na silaha siku zote huwa ni mali ya serikali. Mwananchi kama mwananchi, yeye tu ni mwangalizi. Ndio.
Asante. Na sasa ni silaha za aina gani, yani kwa maana zile aina sasa ambazo zinatakiwa hapa ndo tunaziongelea hizi silaha haramu zenyewe.
Kwa mujibu wa sheria ya udhibiti na usajili wa leseni za bunduki au leseni za silaha ya mwaka 2025 iliyofanyiwa urekebu 2023, imetoa aina nne za silaha ambazo zinapaswa kumilikiwa au inatambua aina nne ikiwemo bastola ambayo ni pistol, shotgun ambao mara nyingi kama utaona walinzi private companies au makampuni binafsi ya ulinzi zinatumia kufanyia shughuli za ulinzi. Aina nyingine au aina ya tatu sasa ni rifle ambayo mara nyingi inatumika kwenye shughuli hizi za uwindaji. Lakini pia aina ya mwisho ndio ile ambayo nilosema silaha aina ya gobore. Hizo ndizo aina nne za silaha ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria au ambazo tunasisitiza leo hii wananchi wajitokeze na kuzisalimisha endapo hawamiliki, endapo umiliki wake haufuati taratibu.
Hizi gobore hizi na zenyewe zinatakiwa zisalimishwe. Hivi gobore si hizi zinatengenezwa na watu tu hivi, na zenyewe zinafuata utaratibu kwenye umiliki wake?
Kimsingi, ndugu mtangazaji, nipende kukurudisha nyuma. Kwa miaka ya nyuma, hizi silaha za magobore kama jinsi unavyozifahamu zimejaa nyingi sana huko kwenye vijiji vyetu, zilikuwa zinasimamiwa na sheria za halmashauri. Kwa maana zinatengenezwa lakini zinapata usimamizi chini ya halmashauri. Basi punde baada ya mwaka 2015 hii sheria ya udhibiti na usajili wa leseni za silaha zikaingizwa kuwa katika usimamizi wa sheria hii. Kwa hivyo silaha hizi zilisajiliwa upya na kupatiwa namba zao, hivyo basi yani usimamizi wake uko chini ya sheria hii.
Aha. Kwa hivyo na wenye gobore tunawaomba pia na nyie mpo kwenye kundi hili na wenyewe mnapaswa kwenda kusalimisha. Usiseme gobore sijui kwa sababu imetengenezwa labda kienyeji hivi kwamba hairuhusiwi, na yenyewe nenda kasalimishe. Asante. Mtazamaji, kumbuka tu kipindi hewani ni JUANAMI, na leo tunazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, mwezi ambao umeanza tarehe 1 Septemba na utatamatika tarehe 30 Oktoba mwaka huu wa 2025. Kumbuka studioni siko peke yangu, niko na mrakibu wa polisi Neema Laiza kutoka kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha makao makuu ya Jeshi la Polisi hapa Dodoma. Na tumefahamu kuhusiana na aina na sheria, lakini pia chimbuko la mwezi huu. Sasa tuweze kufahamu kuhusiana na hatua serikali kwa upande wake kuhusiana na masuala mazima haya ya uzagaaji na udhibiti wa silaha na usajili wa silaha kwa hapa nchini, hususan tunaongelea kwa upande wa Jeshi la Polisi, ni hatua zipi ambazo mnazichukua kuhakikisha kwamba silaha haramu haziendelee kuzagaa hapa nchini?
Ndugu mtangazaji, kimsingi ni kwamba katika kutekeleza mwezi huu wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, Jeshi la Polisi limechukua hatua mbalimbali. Kwanza ni kama jinsi tunavyoona kutangaza huu mwezi wa 9 kuwa ni mwezi wa msamaha wa usalimishaji silaha haramu kwa hiari. Tena ambapo kama tumekuwa tukisema toka mwanzo kwamba badala ya kutumia mwezi mmoja, wananchi wamepewa miezi miwili. Lakini mwezi huu tukiangalia chimbuko lake lile lilitokana na mkutano wa baraza la wakuu wa nchi. Hivyo basi kutokana na utekelezaji wa azimio hili, Ni hatua mojawapo ambayo jeshi la polisi limekuwa likichukua. Sambamba na hiyo pia tumetekeleza takwa lililoko katika kifungu cha sheria ya udhibiti na usajili wa leseni za bunduki, kifungu namba 66, ambapo limetaka mwezi wa 9 utangazwe kuwa ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Lakini pia mwananchi anayejitokeza na kusalimisha kwa hiari anapatiwa msamaha wa kutokushtakiwa. Ndio. Sambamba na hilo, kama unavyoona hata kitendo tunachokifanya siku ya leo, jeshi la polisi mara kadhaa, mara nyingi limekuwa likitoa elimu kwa umma. Lengo hasa ni kufahamisha wananchi kuhusiana na mwezi huu wa 9 kuwa ni mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Lakini pia kwa uzuri, jeshi la polisi kabisa limekuwa likishirikiana na viongozi wa vyombo vya dini kufikisha meseji hizi, ujumbe hizi mpaka kwenye nyumba zetu za ibada, lakini pia kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa mpaka kata, ambapo kama tunavyofahamu jeshi la polisi limeshuka kutoa huduma hii ya ulinzi na usalama mpaka kwenye level ya kata. Hivyo basi polisi kata kule nao pia wamekuwa wakikaa vikao na wananchi, lengo hasa ni kufikia mpaka ngazi ya familia. Hey. Lakini pia tunaona jeshi la polisi baada ya kumaliza sasa huu mwezi huu ambao umetolewa ni wa miezi miwili, linafanya operations mbalimbali.
Ndio nilitaka nikuulize sasa, baada ya tarehe 30 Oktoba 2025, nini kitafuata kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kusalimisha silaha haramu?
Baada ya mwezi au baada ya miezi hii miwili kuisha, ambayo tumepewa ni mwezi wa msamaha wa kusalimisha silaha haramu kwa hiari kwa wale wanaomiliki, jeshi la polisi litachukua hatua nyingine zaidi ambayo ni ya kisheria kabisa. Linafanya operation za ndani, kila kamanda wa mikoa kule anafanya operation mpaka akishuka kwenye ngazi ya wilaya, lakini lengo la operation hii litafika mpaka kwenye familia zetu. Hivyo tutoe wito tu kwamba hii operation hakika itafanyika na wale wote watakaokamatwa na hizo silaha watafikishwa katika mkondo wa sheria.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo mwananchi, tafadhali, ambaye unamiliki silaha isivyo halali, na hapa kwa muktadha wa mwezi huu tunaita ni silaha haramu, salimisha silaha haramu kama ambavyo tangazo lilitolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini kama ambavyo mtaalamu Neema hapa anakuelezea. Asante Neema. Na mtazamaji wa Usalama TV, kipindi hewani ni JUANAMI, na kumbuka leo tunazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, na kama ambavyo mtaalamu hapa ametoka kutufahamisha kwamba serikali imefanya jitihada na inaendelea kufanya jitihada kubwa kwa kupitia jeshi la polisi, polisi kata, elimu inaendelea kutolewa, lakini hii miezi miwili tafadhali itumie vizuri kuhakikisha kwamba silaha unayoimiliki isivyo halali, na kwa muktadha wa mwezi huu maalum tunaita silaha haramu, tafadhali isalimishe. Na kwa muktadha huo huo wa kusalimisha, ni maeneo gani ambayo mwananchi anayemiliki silaha haramu anapaswa kwenda kusalimisha na kwa wakati gani?
Ndugu mtangazaji, nipende kufahamisha umma kwamba maeneo ambayo yameelekezwa kwa mujibu wa taratibu na sheria ya kusalimisha silaha hizi haramu ni katika vituo vyetu vyote vya polisi, ambapo ukienda pale kaunta, wale askari wanaohudumia kaunta watakupokea na hakutakuwa na maswali ya aina yoyote. Sambamba na hilo, ofisi za serikali za mitaa pia nazo zimepewa jukumu hilo la kupokea silaha hizi haramu pindi mtu anapojitokeza na kuzisalimisha. Lakini pia katika ofisi za serikali za watendaji kata. Kwa nini tumeshuka mpaka kwenye ngazi ya kata? Serikali imeshuka mpaka kwenye ngazi ya kata ili kuleta tu ule wepesi. Au labda yamkini unaweza ukasema hapana, mimi kituo cha polisi labda yamkini naogopa, sijawahi kwenda. Au labda unaweza kwa sababu unajijua ni mhalifu, unaweza kusema hapana, nikienda wale wana mbinu sana za kunijua, labda watanishika, yamkini labda ile silaha iliwahi kufanya maovu siku za nyuma, uhalifu. Hapana, basi umeshushua mpaka kwenye level ya kata. Hivyo ni vizuri tukatumia muda huu kwenda kuzisalimisha hizo silaha zinazomilikiwa huko katika maeneo yetu tunapoishi, ambazo hazimilikiwi kwa kufuata utaratibu. Sambamba na hilo pia nipende kusema muda ambao umekusudiwa mtu kujitokeza kwa ajili ya kusalimisha silaha hiyo haramu ni kuanzia saa 2 asubuhi ukienda katika ofisi zote hizi ambazo tumezitamka hapo juu mpaka saa 10 jioni.
Katika muda huo wote ni muda mkubwa na ni muda wa kujitosheleza, hivyo unapaswa kujitokeza na kusalimisha silaha yako hiyo haramu. Ila pia kwa kujazia tu kidogo katika hili, mpaka sasa hivi tunavyotoa hii elimu yetu hapa hivi, kuna baadhi za mikoa kule tayari wameshajitokeza wananchi wenyewe tu kwa kupata hii elimu, tena baada tu ya lile tangazo lililotoka kupitia afande msemaji.
Ndiyo. Msemaji.
Yes, wananchi tayari kwa kweli walishaitika wito na wameanza kusalimisha silaha zile wenyewe.
Na ni nchi nzima. Kwa hivyo mwananchi usiogope kusalimisha silaha haramu kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu. Madhara ya kutosalimisha silaha haramu ni yepi kwa taifa kwa ujumla?
Ndugu mtangazaji, madhara ni makubwa sana ya hizi silaha haramu jinsi zinapokuwa katika mikono ya watu katika nchi, kwamba kunakuwa na ule uvunjifu wa amani pindi watu wanapokuwa wanamiliki zile silaha isivyokuwa halali, hizo silaha haramu. Unakuta kuna ongezeko la uhalifu. Unakuta mwananchi anayemiliki silaha hiyo anatumia silaha yake kwa kufanya uhalifu wa kuvunja na kuiba, saa ingine hata na kuua kabisa. Lakini sambamba na hilo tunakuta kwenye eneo la ujangili. Ujangili, tunavyozungumzia jangili ni haya wale watu wanaoingia kule kwenye misitu na kuua wanyama wetu wale. Hao ndo majangili. Sasa mtu anayemiliki silaha yake isivyokuwa halali, yeye yuko tayari kwenda kufanya makosa kama hayo, tofauti na anayemiliki ambaye anafuata mujibu na taratibu wa sheria. Sambamba na hilo, tuna silaha hizi zikiwa ni haramu katika mikono ya watu, zinaleta ukosefu wa amani. Kama unavyoona, unakuta nchi ambazo hizo silaha zipo zimezagaa kule, nchi zinakosa amani, kunakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Sawa sawa. Madhara. Na mara nyingi naona tumeshuhudia, unakuta hata wanafunzi anaenda shule anaua wenzie wanafunzi kwa kutumia hizo silaha.
Hizo nazo unaona zote hizo ni changamoto. Lakini pia unakuta kunakuwa na migogoro isiyoisha. Hiyo yote inakosesha amani katika taifa. Sambamba na hilo kunaleta ile hofu kwa usalama. Yaani mwananchi badala atoke asubuhi aende akatafute kipato chake kwa uhalali, hata aende shambani, hawezi kutoka kutokana na kwamba yeye mara analima anasikia mtoto au anasikia risasi imempitia. Hiyo yote pia naona inaleta uzoefu, kudhoofisha hata masuala ya kiuchumi, hata masuala ya amani katika ile nchi, jamii inayowazunguka. Kama jinsi ambavyo ulivyozungumzia hapo, umejaribu kugusia eneo la wanafunzi. Mwanafunzi hawezi akatoka akaenda kupata elimu yake, haki ya kupata elimu, akatoka aende na kurudi. Hivyo kutokana na kutokuwa na amani, mwanafunzi hawezi kuipata hiyo elimu. Sambamba na hilo, tunaona kuna matukio ya ubakaji. Wakati mwingine hata hizi silaha zinatumika
Kurahisisha wabakaji waweze kutimiza azma yao mbovu mbaya kabisa ya kubaka na kulawiti pengine.
tena kama kabisa hujakosea. Tena ukijaribu kupita kwenye mitandao utaona kwenye hizi nchi, baadhi za nchi, hatuwezi kuzisema ni nchi gani direct, lakini utaona zingine silaha ile inatumika yani kumng'ang'aniza mwanamke, kundi la watu linakuja au kundi la wanaume wale gun rape wanakuja na kumbaka. Hiyo yote naona ni madhara yanayotokana na hiyo silaha, lakini pia inasababisha vifo na majeraha ya kudumu. Na endapo vifo vikitokea, basi unakuta wajane na yatima wanaongezeka pamoja na wagane. Hayo yote ni madhara ambayo yanatokana na hizi silaha haramu.
Asante sana mtazamaji wa Usalama TV. Kumbuka kipindi hewani ni JUANAMI, na leo tunazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, mwezi ambao umeanza tarehe 1 Septemba na utatamatika tarehe 30 Oktoba mwaka huu 2025. Umeshafahamu maeneo gani unapaswa kwenda kuwasilisha ama kusalimisha silaha ambayo wewe unaimiliki isivyo halali. Na kuna namba yoyote ya simu, Neema, ambayo unaweza kumwambia mtazamaji ili kama pengine ana maswali, maoni, ushauri au ana kitu ambacho angehitaji kupata ufafanuzi wake?
Naomba niwajulishe umma au nilete kwenu namba hii ambayo ni namba ya ofisi na inapatikana kwa muda wote. Namba hii ni 0733 853 113. Naomba niirudie tena. Ni 0733 853 113.
Asante. Basi namba hiyo kama ambavyo mtaalamu wetu ametoka kusema inapatikana saa 24 siku 7 za wiki. Tafadhali itumie ili uweze kupata maelezo na maelekezo zaidi kuhusiana na swala zima la usalimishaji wa silaha haramu. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha leo, Neema, Unatoa wito gani kwa mtazamaji wa Usalama TV anayekutazama sasa hivi?
Kiujumla, Jeshi la Polisi Tanzania linatoa rai au linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kupeana taarifa hii ya mwezi huu wa 9 kuwa ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, na hivyo basi ni vyema kila mmoja katika ngazi yake akajitokeza kwa ajili ya kusalimisha silaha hii. Lakini pia nipende kuwasema zaidi pia kwa walezi, sisi wakina mama, kina mama tuna nafasi kubwa sana katika kuhakikisha mwezi huu unatendewa haki ipasavyo. Ila pia sisi wakina mama katika kutoa wito huu nako nipende kuwadodosia kwamba tuache zile tabia za kuwanunulia watoto wetu hizi pisto au toy gun, tukisema eti ni sehemu za
Silaha za bandia zile za michezo.
yes, tuseme eti ni sehemu za wao kuchezea. Tukumbuke jinsi unavyomlea mtoto ndivyo jinsi atakavyokuwa.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo kama tunataka mtoto wetu aje kuwa askari huko baadaye, tuwahimize watoto kwenye masomo, wazingatie elimu, watakuja tu kuwa askari. Tusianze kuwafundisha vitu ambavyo sio sahihi tangu wakiwa wadogo. Kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi cha JUANAMI, tunahitimisha kipindi chetu cha JUANAMI siku ya leo. Kumbuka kwamba leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari, na studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na mrakibu wa polisi Neema Laiza kutoka kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Asante sana Neema kwa kutembelea studio zetu za Usalama TV, na zaidi sana asante kwa elimu ambayo leo umemjuza mtazamaji wetu kupitia kipindi cha JUANAMI.
Nashukuru sana.
Karibu tena.
Asante.
Na mtazamaji wa Usalama TV, kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki cha JUANAMI siku ya leo. Kumbuka kwamba leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Nyuma ya kamera nilikuwa na Police Constable Godwin Chiloleti akisaidiana na Police Constable Abdul Hamid Hamis pamoja na Police Constable Gift Mbando. Mimi ni mtangazaji wako mrakibu mwandamizi wa polisi Christina Mponji. Hadi wakati mwingine, tafadhali salimisha silaha haramu kwa mustakabali wa amani ya taifa letu. Kwa heri.